Hii ni KIKOO Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa KIKOO Media, moja kwa moja makala leo tutaenda kumzungumzia mchezaji nguri duniani anayetambulika kwa jina la Ngolo Kante. Mchezaji huyu ambaye amecheza kwenye vilabu kadhaa kama klabu ya Leicester City ya pale Uingereza, amecheza katika klabu ya Chelsea na sasa anakipiga katika klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia. Moja kwa moja karibu tukayangazie maisha yake, alipitia wapi hadi kufikia kuwa mchezaji mkubwa barani Ulaya. Ngolo Kante kwa jina kamili anafahamika kama Ngolo Kante. Alizaliwa Machi 29 mwaka 1991. Mahali alipozaliwa ni Paris, Ufaransa. Nafasi ambayo siku zote anacheza ni kiungo mkabaji na ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia, na jezi anayopendelea kuivaa zaidi ni namba 7. Ni Ngolo Kante aliyezaliwa nchini Ufaransa katika mitaa ya Malmaison. Ngolo Kante asili yake ni Mali. Wazazi wake walihamia Ufaransa kutoka Mali mwaka 1980 ili kutafuta maisha yaliyo bora. Waliishi maisha duni. Jina la Ngolo Kante lilikuwa ni jina la mfalme mkubwa huko Mali. Hakika ameishi jina hili kwa ukubwa huo. Alianza kuokota na kuuza makopo katika kampuni ya Quick Cash ili kujipatia fedha na kuisaidia familia yake. Mama yake Ngolo Kante alikuwa mfanya usafi. Baba yake alifariki huku Ngolo Kante akiwa na umri wa miaka 11. Alijiunga na CS Choisnel Academy tangu akiwa na umri wa miaka 8. Alionyesha ile sifa ya box to box midfielder, uwezo mkubwa wa kukaba na kukimbia kila eneo la uwanja, japo alikuwa na mwili wake mdogo. Kombe la dunia la mwaka 1998 nchini Ufaransa wakaibuka mabingwa, ndipo ndoto yake ya kuwa bingwa wa dunia siku moja ilianza wakati anaokota makopo. Kipindi hicho nchi ilijaa wageni, makopo yalitupwa uwanjani mpaka mitaani. Ilikuwa ni neema kwa Ngolo Kante na familia yake kuingiza kipato. Msimu 2015 2016 alisajiliwa na Leicester City na kuwa bingwa msimu 2016 2017 na kusajiliwa na Chelsea na kuwa bingwa na pia kuwa mchezaji bora wa tuzo ya PFA. Kombe la dunia la mwaka 2018 alienda kutimiza ndoto yake aliyoianza huku akiokota makopo mikononi mwake, ikatimia na kikombe cha dunia chenye dhahabu tupu kikawa katika mikono yake. Taifa zima kabla ya wimbo wa taifa waliimba Ngolo Kante kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika timu hiyo ya taifa. Katika soka la mafanikio haliwezi kuja kirahisi kama baadhi ya watu wanavyodhani, ila dawa yake ni kujituma kwa kiasi kikubwa na nidhamu ya hali ya juu. Yuko wapi Ronaldinho Gaucho ambaye alitikisa dunia kwa muda mchache, lakini akashindwa kulinda heshima yake na kipaji chake cha kipekee ambacho alipewa na Mungu? Kuna mambo aliyachanganya ikiwemo starehe. Hatimaye akaondoka mapema kwenye soka, huku ulimwengu wa soka ukiwa bado unamhitaji. Lionel Messi na Cristiano Ronaldo bado wanaendelea kufanya makubwa katika soka mpaka sasa kutokana na kujituma kwao na nidhamu walionayo bila kujali bahati walizonazo. Ngolo Kante hakuwa na jina kubwa sana, lakini aliweza kujitambulisha vizuri kwenye michuano ya ligi nchini Uingereza msimu 2014 2015 akiwa na klabu ya Leicester City, huku akitokea kwenye kikosi cha ligi daraja la pili katika klabu ya Caen ambayo ilikuwa inashiriki ligi daraja la pili huko nchini Ufaransa. Mchezaji huyo hakuwa na historia kubwa katika mikiki mikiki ya soka. Alianza kucheza soka katika kikosi cha Boron ambapo kilikuwa kikishiriki ligi daraja la kwanza. Kati ya kikosi hicho alijiunga tangu mwaka 2012 hadi 2013 huku akiwa amecheza michezo 38 na kufunga mabao matatu kabla ya kujiunga na Caen ambapo alicheza jumla ya michezo 75 na kufunga mabao manne. Wakati Kante anakipiga kati ya kikosi cha Caen, mkurugenzi wa zamani wa klabu ya Everton Steve Walsh, ambaye awali alifanya kazi kati ya kikosi cha Chelsea na Leicester City, huku akiwa anafanya kazi kubwa Ya kutafuta wachezaji ambapo alizisaidia timu hizo kutoa mataji ikiwemo lile la Leicester City. Akiwa Leicester City mwaka 2015, mkurugenzi huyo alimuona Kante akiwa anafanya kazi yake katika kikosi cha Caen, kisha kufanya mazungumzo na klabu ya Leicester City na kufanikiwa kuinasa saini yake. Hakuna ambaye alikuwa anaujua uwezo mkubwa wa mchezaji huyo, lakini michezo michache ndani ya ligi kuu msimu huo akiwa kikosi cha Leicester City, dunia ilianza kumtambua. Alifanya makubwa sana katika safu ya kiungo, huku akiwa ni kiungo muhimu katika mawasiliano mazuri kati ya viungo na washambuliaji, ambapo ni Riyad Mahrez na Jamie Vardy, kisha kuifanya klabu hiyo ionekane bora katika ushirikiano. Mungu aliwaangazia taa ya kijani Leicester City na kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu 2014 2015, huku Kante akifanikiwa kutajwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini England msimu huo. Wakati anafanya makubwa katika safu ya kiungo ndani ya Leicester City, kocha wa Chelsea kipindi hicho Antonio Conte alishindwa kuzuia hisia zake alipohitaji saini ya Ngolo Kante kutua katika klabu ya Chelsea. Kwa masikitiko makubwa kabisa na huzuni, Ngolo Kante aliweza kuwaaga wachezaji wake ndani ya Leicester City baada ya kutoa ubingwa huo. Kante alisema, "Ndugu zangu, nimepambana kwa jasho na damu mpaka sasa tumefanikiwa kuchukua ubingwa. Tumeishi vizuri sana kwa upendo na mshikamano mkubwa kipindi chote cha kutafuta huu ubingwa. Leo nipo hapa kuaga, maana na kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Kila laheri na wapenda sana." Ilikuwa ni huzuni, lakini hakuna namna, lazima aondoke Leicester City ili akajiunge na klabu ya Chelsea. Kuondoka kwake pale alileta pengo kubwa ndani ya Leicester City kama mabingwa watetezi. Wengi waliamini kuwa ujio wa mchezaji huyo ndani ya Chelsea unaweza kumfanya asionekane sana kama ilivyo katika kikosi cha Leicester City, kwa kuwa Chelsea kwa kipindi hicho ilikuwa na viungo wenye uwezo wa hali ya juu kama vile Cesc Fabregas, Eden Hazard, lakini kumbe ujio wake ulizidi kuleta ushindani kwa wachezaji hao, lakini Kante bado alikuwa na nafasi yake kutokana na kujituma kwake na nidhamu aliyonayo uwanjani. Kupitia kwa mchezaji huyo Ngolo Kante, mashabiki wa The Blues waliweza kuwasahau viungo wao tegemezi na waliofanya vizuri katika klabu hiyo ambao walitisha kwelikweli kama Ramires, Eden Hazard pamoja na Fabregas. Kante akiwa Chelsea alichukua ligi kuu ya England mara moja, UEFA Champions League mara moja, UEFA Europa League mara moja, Club World Cup mara moja, UEFA Super Cup mara moja na kombe la FA mara moja.